Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Kwanza kabisa tumia nafasi hii kuwapa pole sana ndugu zetu wote wa Kyela kwa changamoto hii ya mafuriko ambayo iliwapata siku kadhaa zilizopita. Lakini pia niwape pole viongozi wote, lakini kuendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wetu ama wananchi wenzetu wanakuwa salama wakati wote. Sasa sisi kama Tulia Trust kwa upande wa Kyela tunayo ofisi ya Tulia Trust, na moja kati ya wahanga wa mafuriko haya ni pamoja na wateja wetu ama ndugu zetu wadau wa taasisi ya Tulia Trust. Sasa baada ya kupata taarifa hiyo kupitia ofisi ya mbunge ambaye ilikuwa tuwe naye, lakini kwa bahati mbaya kulingana na ratiba zilivyokuwa, yeye amepata udhuru kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine ya kuwapambania wananchi wake wa Kyela. Lakini tunamshukuru sana kwa ushirikiano aliokuwa nao. Ilipaswa tuwe hapa Jumapili, lakini kutokana na kwamba na sisi Mbeya mjini tulipata hiyo changamoto ya mafuriko hayo, kwa tukashindwa kujigawa, na ndio maana leo tumefika hapa wilayani Kyela kuwapa pole ndugu zetu. Sasa salamu ambazo mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ametutuma tuje tuzilete kwenu ni pamoja na kuja kuwaletea salamu za pole, ambapo tunakabidhi mchele Kg 300, unga wa ugali Kg 125, maharage Kg 50, lakini pia sukari Kg 75 kama salamu za pole kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo makubwa ambayo Mheshimiwa mbunge ameyafanya ama mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust akishirikiana na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Kinanasi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo ninawapa pole sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwa nanyi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Josephine Manase, mkuu wa wilaya ya Kyela. Kwa namna ya kipekee kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Tulia Trust, lakini pia kumshukuru mkurugenzi wa Tulia Trust ambaye pia ni spika wa bunge na pia ni spika wa mabunge duniani, Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kwa namna ambavyo ametushika mkono sisi wana Kyela. Tumekumbwa na mafuriko kwa takribani tangu mwisho wa mwezi wa tatu mpaka hivi majuzi. Kuna kaya nyingi zilikuwa zimezingirwa na maji, lakini pia kuna wazee wengi ambao kwa kweli nyumba zao zilikuwa ziko katika hali ngumu na tulikuwa tunahitaji misaada. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa tunawashukuru sana na tunaishukuru pia serikali kwa namna ambavyo kwa haraka sana walitushika mkono. Mheshimiwa Rais alituletea misaada ya kiasi cha shilingi milioni 35, lakini na sasa hizi tumepokea msaada kutoka kwa Tulia Trust. Tunawashukuru sana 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 kwa kuwashika wana Kyela katika kipindi hichi kigumu ambacho tunakipitia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Naitwa Venusta Mpogole, mtendaji kata ya Mwaya. Kata ya Mwaya ina vijiji 10 na katika vijiji 10 vijiji vyote vimeingiliwa na maji kwa kiwango tofauti tofauti kutokana na the way vijiji vilivyo. Kuna vingine viko kwenye mwinuko, vingine viko kwenye mabonde zaidi. Katika kata ya Mwaya kaya zaidi ya 264 zimeingiliwa na maji na tulikuwa na makambi zaidi ya 5, lakini mpaka sasa leo hii tumebakiwa na kambi moja tu la shule ya msingi Masebe, ambao hizo kambi 5 zilikuwa na jumla ya kaya 87 mpaka mafuriko yalivyopungua. Kama mnavyoona hali halisi, maji yalikuwa ni mengi, nyumba hizi zote zilikuwa hazionekani hapa, waliokuja juzi waliona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba maji haya yanakuwa yakipita, kwa sababu asilimia kubwa ya maji haya yanatoka milima huko Rungwe. Kwa hiyo huwa hayakai zaidi ya siku 3 4, unakuta yamepungua. Kwa hiyo kama mnavyoona wananchi waliokuwa kwenye kambi hiyo jirani hapo ya kanisani ndio wanarudi kufanya usafi, wanarudi kwenye makazi yao ya kawaida. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo, lakini tunamshukuru Mungu hakuna vifo vilivyotokea kwa ajili ya watu wetu, na mifugo mpaka sasa kwa kata nzima ni mifugo miwili, ng'ombe wawili tu ndio walioripotiwa kupotea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu hali halisi ilikuwa ni mbaya, lakini wananchi tuliweza kuwapa taarifa mapema na wakachukua tahadhari mapema. Lakini kikubwa niseme na nashukuru Tulia Trust Kupitia Mheshimiwa Tulia, mbunge wa Mbeya mjini, kwa msaada ambao umekuja, kwa sababu msaada umefika wilayani, lakini najua na sisi tumo ndani ya msaada huo. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Mwaya ninamshukuru sana. Tumevipokea kwa moyo mmoja na vitafika kwa walengwa kama vilivyokusudiwa. Asante.
Mimi naitwa Salum Saidi Kambi. Hapa nipo namwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kyela, Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, wengi wanapenda kumuita Kinanasi, ndio jina lake maarufu. Kwa niaba yake natoa shukurani za dhati kabisa kwanza kwa mkurugenzi wa hii taasisi ya Tulia Trust ambaye pia ni mbunge wetu kipenzi pale mjini wa Mbeya mjini. Tunatoa shukurani za dhati kabisa. Lakini pia tunatoa shukurani kwa taasisi yenyewe ya Tulia Trust ambaye pasipo kuwepo yeye tunawaoneni nyinyi mko hapa, tunaamini kuwepo wenu nyinyi ndio taasisi yenyewe. Tunatoa shukurani za dhati kabisa.
Kwa jina naitwa Anna Peter Ndemelela, ni mkazi wa Mwaya. Mafuriko yalikuja usiku, ilikuwa saa 5 usiku. Tukakimbilia barabarani, barabarani ndio tukaenda kanisani. Hapa vitu vingi vyote vimetoka, vingine milango ilifunguka, maji yalifungua. Kama mimi hapa imetoka, vyombo vimetoka. Hapa matandiko la watoto limetoka, na mpunga ulikuwemo junia moja limetoka. Yaani vitu vingi vimepotea na ng'ombe moja imekufa. Ni hivyo sasa, tunaomba serikali tuangalie sisi hapa wahanga wa mafuriko.
Kwa jina naitwa Christina Awadi Makarosi. Tunateseka na maji, ndio haya humu yamefikia humu, ndio hivyo tunahangaika, hatuna chakula. Ilikuwa saa 6 ya usiku, saa 6 ya usiku tukakimbia barabarani, hatuna sehemu ya kwenda sehemu yoyote, tukawa tunahangaika tu na maji hivyo, sehemu ya kulala hatuna, ndio hivyo, ndio hivyo, maji hayo hapo yamefikia hapa. Naombeni msaada wa chakula, chochote kile, msaada tu wa chakula.
Kwa jina naitwa Esteria Simoni Mwaimise, naishi Rugoje, kitongoji cha Rugoje, kata ya Mwaya. Mimi ninavyowaona nawashukuru kwa kututembelea, namshukuru na huyu aliyetoa msaada Dr. Tulia, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tunasema asante kwa kazi nzito mnayoifanya. Hiyo hili la mafuriko yalitutokea mnamo saa 5 ya usiku, ila tarehe ndo nimesahau. Tukahamia kule, tunakimbilia kule kanisani. Kanisani tumekaa wiki lote. Tumehamia juzi manyumbani mwetu.
Kwa jina naitwa Jessica Garantoni Mwakalinga. Jessica Garantoni Mwakalinga. Mimi ni mzaliwa hapa hapa na mume wangu ni wa hapa hapa. Maji yalikuja ilikuwa saa 7 ya usiku, ilikuwa siku ya Pasaka. Tokea Pasaka vile ilikuja saa 7, tukahangaika tukahangaika tukahangaika, tukaenda mabarabarani tukakaa. Kwa kweli maji haya ni tofauti na kipindi cha nyuma, maji haya ni mengi sana sana sana. Tunaomba angalau serikali itusaidie kwa hilo. Yaani tunaomba sana sana serikali itusaidie kwa hilo. Na sisi wenyewe hapa sio kwamba tunapenda kukaa sehemu husika ya maji. Tumeshindwa, ni uwezo wetu ni mdogo. Kama mimi ninavyoniona hivi na watoto nasomesha, lakini ni kipato changu ni kidogo, najitahidi hivyo hivyo angalau nisukume siku Mungu akuja kunisaidia watoto wangu nimalize majukumu niliyohitaji, nitafute angalau eneo lingine. Kwa kweli serikali siku ile ilivyotuambia pale nilifurahi sana, akitupa kama kipande hicho hicho tuambia kwamba tutawapa muame hapa, mimi niko tayari kabisa. Kwa hiyo kwa maji nimechoka, nimechoka. Asanteni sana kwa hilo wanangu. Hapa nilikuwa na ng'ombe, zimekufa ng'ombe 2, nguruwe mmoja, kuku walikuwepo kuku kama kuku 20, wamekufa kuku 8. Ndio hilo la kwangu tu najisemea kwa mimi. Yaani Dr. Tulia Mungu amsaidie kwa hilo. Hata hivyo nilivyowaona hivyo nasema nimechoka, lakini Mungu amsaidie. Kwa sababu gani? Watu wanavyoshtuka hivi kuja kututembelea sisi kwa maji tunafurahi, ila tunachoka tu kwa kuongea wanangu. Ila Mungu amsaidie alichotuletea, Mungu amzidishie akampe nguvu. Sina cha kuongea, anajua Mwenyezi Mungu.